All Access.
Oh yeah, mambo vipi? Naamini utakuwa poa kabisa. Karibu kwenye All Access. Mimi naitwa Ziza and I hope utaenjoy. Hivi karibuni umepokea ngoma kali kutoka kwa King Kiba inayoitwa Mvumo wa Radi. So All Access tunakuletea karibu mastori kuhusiana na utengenezwaji wa ngoma hiyo, mtayarishaji na baadhi ya watu walioshiriki kuhakikisha masauti yanavutia kwenye chorus ya ngoma hiyo. Moja kati ya maproducer ambao ukitaja maproducer watano au 10 bora Tanzania huwezi kuacha kumtaja ni Man Walter kutoka Combination Sound. Mambo Walter? Uko poa kabisa.
Shwari, inakuwa niko poa sana.
Mwenyewe unazidi kuwa muhenga kwenye game.
Sana tu.
Siri kubwa ya Man Walter ku maintain status yake, kila akitoa ngoma watu wasema Man Walter huyo ni nini?
Kwanza ni kubadilika, kwa sababu game yenyewe inaenda ina change. Kwa hiyo siri kubwa ni kubadilika, kwa sababu na hii inatokana na muziki wa tofauti mwingi ambao ninao na uwezo wa kuokoteza aina mbalimbali ya muziki na nikacombine nikapata kitu kimoja, and that's why naita combination sounds. Ni mchezo wa kucombine vitu tu.
Oh yeah, umemsikia Man Walter.
Yeah.
Nadhani hiki ndo kikubwa ambacho mimi pia kimenifanya nitake kujua zile combination umeokota nini ukafanya nini mpaka tukasikiza hit ambayo sasa hivi iko kwenye masikio ya kila mtu, Mvumo wa Radi.
Yeah.
Wakati Ali anakufuata studio anakuambia bwana kuna kitu fulani inabidi tufanye, ilikuwaje mpaka mkatoa kitu kikubwa kama kile?
Kwanza alikuja na wimbo, kipande tu cha wimbo, na always Kiba akipita studio yani anakuja na vi-idea tu vidogo, lakini kuna special file pia kwa ajili ya Kiba ambaye mimi niliweka nadhiri ya kusema nikifanya kazi na Kiba lazima nimbadilishe. Tulipambana naye sana kwenye wakati tunatengeneza Dushelele, hakunielewa, lakini baada ya Dushelele kupata mafanikio akaelewa. Kwa hiyo sasa ni msanii ambaye yuko tayari kubadilika. Kwa hiyo alivyofika amekuta tayari kuna skeleton beat melody tu ten ten ten, akaniachia kama hicho kipande cha sauti, basi the rest mimi nimeendelea tu kufanya uwe wimbo. Baadaye akapenda, akaenda kuchora verse, wimbo ukawa.
Inasemekana kwamba kuna kumpendelea fulani. Let's go back nyuma kwenye zile ngoma ambazo ushafanya naye kama Dushelele. I thought not Seduce Me, right?
Yep.
Yeah.
Mwana, yep.
Yeah, Mwana, ngoma nyingi sana utasikia, lazima umsikize Combination Sound kwenye ngoma za Ali, Man Walter, Man Walter. Kitu gani cha special ambacho Ali anacho na wewe unacho, mkikutanisha mnafanya kitu kikubwa sana?
Ya kwanza simpendelei. Mimi simpendelei, yake ya Mungu simpendelei.
Pendelea bwana.
Kiba simpendelei, yeye mwenyewe anafahamu, isipokuwa tuna history pia ya kufahamiana muda mrefu hilo. Na wasanii wengi pia nimefahamiana nao muda mrefu, lakini Kiba nimekuwa naye karibu sana na tunasikilizana. Kwa hiyo na kwenye kazi, unajua mziki huu watu wasifikirie kwamba ni wa msanii peke yake anaimba. Huu mziki mnatukutanisha watu wawili, producer na msanii. Ule mziki unakuwa wetu wote. Kwa hiyo lazima muwe na lugha moja, kwa maana hata ya kuzungumza, kuelewana, hata kama mnapofanya maamuzi kiwe ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunasikilizana sana. Kama anaweza akafika studio nikimwambia bana leo bana nimechoka, anaondoka. Au pia labda leo tunaweza tukafika studio na tusifanye kitu. Sasa kuna mwingine anaweza asinielewe nikichoka na kuaje, nikifurahi na kuaje, au nimekasirika na kuaje, sababu hivi vitu pia vinaenda na mood. Lazima uangalie, na kuna siku zingine anaweza akawa yeye hana mood na natakiwa nimuelewe.
Alivyokuja sasa kutengeneza ngoma ya Seduce Me, kitu gani kikubwa ambacho mlikaa mkashauriana tufanye hiki, turudishe hiki, tufanye kitu hiki? Ilikuwa nini? Alichukua kama muda gani kutengeneza ile ngoma?
Seduce na yenyewe ilikuwa ni ngoma ambayo ina muda mrefu. Na yenyewe kama kawaida zimeanza beat. Beat nimeshatengeneza, Kiba akachora juu yake, tukapata ile ngoma. Lakini ngoma pia ilikuwa ina target nyingi, kwa sababu nilipigiwa bwana Kiba anafanya na Neo. Nikabidi nifikirie hivi atafanya ngoma gani, nikaanza kutafuta beat, nikapata beat kama ile. Ila nikasema mbona kama Ina uzungu, ni dance ambayo ni kama, yani ni dancehall ya kama ile Miss Independent ya nani, ya Ne-Yo. Nikasema ngoja ni ibomoe kidogo tu nipate kitu ambacho naweza nika introduce vitu vyetu vya Kiafrika. Tukapata kitu kama kile na Kiba alifurahia, tukatuma pia kwa Ne-Yo na nini, kulikuwa kuna conversations zinaendelea za kutumiana zile sauti. Sijui nini kilitokea katika maamuzi, ni kwamba labda pengine Kiba aliona Ne-Yo kwa wakati ule alikuwa na project ya kufanya na wanamuziki wengi wa Afrika. Kwa hiyo ikakaa too much hivi, nyimbo nyingi, kwa hiyo tunaona kama watu wameidandia collab sio ya bure bure ile. Tukafanya maamuzi kama ile tulivyofanya maamuzi kwenye hii. Bana, tuachane nayo.
Sasa Mvumo wa Radi wakati mnatengeneza, yani utengenezwaji ulikuwaje na mmechukua kama muda gani? Yani kwa sababu ukisikiliza Mvumo wa Radi na kipindi hiki ambacho Ali kaoa akaingia kwenye ndoa, kuna kitu nakipata like hii ngoma kamwimbia mke wake au inakuwaje? Mvumo wa Radi story yake ikoje? Ilikodiwa lini na ilikuwaje process zake kwenye kurekodi?
Yani kwa sasa hivi hata mimi nimegeuka mshabiki wa Mvumo wa Radi. Ingawa nimekuwepo kwenye historia na ufahamu Mvumo wa Radi imetengenezwa tena, ilikuwa haitwi Mvumo wa Radi. Hii Mvumo wa Radi imeitwa juzi. Hata mafaili hapa tukicheki, faili inaitwa Tupendane. Umeona bwana? Kwanza iliitwa Dansi, tukaita nani Mvumo nani, tukaita Tupendane. Kwa hiyo wakati anaachia ndo nimesikia Mvumo wa Radi. Kwa hiyo tunaenda naye hivyo hivyo, kwa sababu sio mbaya, ni ubunifu wa majina na limeenda vizuri. Kwa hiyo kihistoria wimbo una miaka 3 sasa hivi unaelekea.
Miaka 3. Mbona kama story kama imekaa kikumwimbia mwimbia nini?
Sasa huyu jamaa sijui ni wale maprofeti sijui ni aje. Yaani kuna vitu hata na mimi ndio maana nakwambia nimegeuka kuwa mshabiki. Ameimba vitu ambavyo kama vya sasa hivi. Kwa mfano utafikiri maana imeendana na ametoka kuoa. Yaani utafikiri juzi ndo akaingia studio afu akatoa.
Napenda mama yako,
Nitampenda mama yako. Umeona mpaka watu washangae. Afu na ile kuna sehemu kwamba tupendane wa Kenya, Tanzania
Tanzania ya
Tupendane Bakongo, Tanzania, Uganda, Kenya.
na bibi anatoka kule. Kwa hiyo unaweza ukafikiri hivyo, lakini tena mimi labda sijui kama mtamuuliza na yeye, sidhani kama haya mahusiano yalikuwepo miaka 3 iliyopita.
wewe mani wewe.
I don't know kama yalikuwepo basi inawezekana alikuwa anaandika anachokijua, lakini kama hayana miaka hiyo basi jamaa anaona mbali sana, au labda ni kuna spirit inayomuongoza, sababu vitu vimejiconnect vyenyewe.
Utengenezwaji sasa wa ile ngoma tushafahamu ilikuwa ni miaka 3 iliyopita wakati wa kurekodi.
Iliyopita.
Sasa baada ya miaka 3, unajua hapa katikati muziki pia inabadilika, kuna vitu vinaongezeka. Wakati wa kuifanya sasa ngoma inataka kutoka na inatoka mwaka huu, vitu gani ambavyo vilifanyika kuanzia chorus? Kuna watu mle unasikia sauti za watu, zile sio sauti za Ali peke yake. Kuna watu mle ndani, kuna vyombo ambavyo vimepigwa tofauti na nini. Story kidogo kuhusiana na hii.
Ya kiukweli wimbo ulianza kwa ni kitu kama chords tu, melody tu ambazo zilikuwa kama marimba. Ameimbia wimbo wote katika mrindimo huo. Baadaye kama unavyosema miaka ikaenda, kwa kila siku nikiuchungulia naweza nikaongeza hichi. Lakini wakati Kiba amehisi amemaliza, mimi nikasikiliza nikaona hii chorus inabidi tu nijaze. Yani ili tofautiane na nyimbo zingine za Kiba, kwa sababu bado tupo kwenye dance. Dance of course lazima iwe vile vile. Nikaibomoa kidogo niilete kama chakacha kidogo, isiwe moja kwa moja dance, ila nitumie rolling kama za dance. Kwa hiyo baadaye nilivyoona natakiwa nijaze kwenye sauti pale, Kiba naye tayari kashaanza zile tour, anasafiri na nini. Nikatumia tu mimi mwenyewe ujuzi wangu na maamuzi yangu tu bila hata kumshirikisha. Nikawaita washikaji. Nilikuwa na session na FM Academia. Tulikuwa tunatengeneza wimbo unaitwa Moyo Wangu wa 33 namba namba kama watu wanamfahamu jamaa. Sasa katika session ile nikapick baadhi ya watu pale kama wawili Akiwemo huyo 33 pamoja na Redok Mauzo. Nikawapigia baadaye, tukazungumza nao, nikaomba bwana tujazie ngoma ya mshikaji. Hizi sasa zinaitwa supporting vocal kistudio. This is not a collab ama featuring, supporting vocal. Kwa hiyo
So mwanzo Ali hakutaka ile nyimbo iwe, alitaka afanye peke yake ile nyimbo mwanzo kwa story ya hiyo nyimbo au?
no, katika historia huu wimbo alikuwa afanye na Fally Ipupa. Kwa hiyo siku alivyoniambia huu wimbo ni anafanya na Fally Ipupa, nitengeneze demo tumtumie. Mimi demo yangu sikutaka iende kinyonge kwa Fally, cause namfuatilia Fally, najua anajaza sauti na yeye. Si unasikia Fally hata nyimbo zake, lakini sauti ziko nyingi, lakini haiti kwamba ameshirikiana na sijui bendi ya Fally sijui nini, anatoka yeye kama Fally. Kwa hiyo mimi nikasema ili huyu atuelewe kwamba tunafanya nini, nikawaita na washikaji tujaze sauti ili Fally akisikiliza aone, yani ajue anapambana na watu ambao na sisi tunajiweza. Kwa hiyo ndo nikatengeneza hivyo. Imeenda kwa Fally, naona na yeye alikuwa na project zake nyingi, alikuwa anaandaa album na yeye alikuwa na mitiani yake. Baadaye tulivyoairisha kufanya na Fally, nikaona kwanza tulivyokaa na Kiba nikamwambia hata hii yenyewe inatosha. Kwa sababu ngoma imejaa na verse zote zipo, kwa sababu hata kama Fally angeingia kuna verse tungeiua ili wimbo utoshe, sababu wimbo ulikuwa mrefu. Yes.
Umeweza kumsikia Man Waletr ambaye ndiye mtayarishaji wa nyimbo hiyo kutoka studio za Combination Sound. Huyu hapa ni hitmaker wa ngoma ya Moyo Wangu, anaitwa 33 Namba. Yeye ni mwanamuziki mwenye asili ya Kongo na alikuwa mwimbaji wa kundi la FM Academia na alipata shavu ya kuimba kwenye nyimbo hiyo ya Mvumo wa Radi.
Tupendane, penzi liwe sawa sawa, isiwe nusu na robo kwa kilo, na nyingine ende kule, nataka yote mapenzi kwa kilo. Tupendane kama mabata na mama, mama, na siku zote tuishi kwa furaha.
Sasa mmeelewa eh? Mimi mwenyewe nimeelewa. Nice. Si kwamba mshikaji wako Walter alikupigia simu akwambia bwana kuna kitu hapa tumsaidie mshikaji nini, akakwambia mtu mwenyewe Alikiba, ulilipokeaje? Yani ukasikiaje yani kwenye moyo wako, yani kitu gani ambacho siku hiyo yani ulikuwa unawaza sana baada ya Walter kukwambia hivyo?
Ya, umeona mimi mbala yangu ya kwanza mimi kuonana na Man Waletr ilikuwa wakati nimepeleka nyimbo yangu kule ya moyo wangu kwake, kwa sababu hiyo nyimbo alianza yeye mwanzo mwisho mpaka tukazindua, mpaka tukatambulisha kwenye maradio na TV. Baada pale baadaye akatupigia simu, vipi na kazi yangu fulani hapa studio, nabidi tukutane kama mtapata muda kwenye saa fulani fulani nikishatoka kazini. Na sisi pia tukaongea, mimi na brother wangu mwingine rafiki yangu anaitwa Redok, sasa hivi yuko Mombasa. Tukasiriana naye baadaye akatuambia basi sawa, mimi nimeshafika studio, njooni. Tukafika pale, hakutuambia moja kwa moja kwamba ni nyimbo tunaenda kufanya nyimbo ya Akiba. Kwanza alituita, tukafika studio akatuambia basi kuna nyimbo moja ya Akiba hapa, lakini mimi nataka chorus, upande wa chorus nataka iwe kabisa chorus ile isiwe sana kibongo flavor, nataka iwe kabisa chorus ya bendi. Sawa, pale pale katuandikia nini nini, chorus iko hivi hivi. Tukaingia tukagawana masauti, tukaongeza masauti ambayo kwa sababu ilikuwa na sauti ilikuwa pale, na sisi tukadiaza hiyo. Kama mimi nilifanya kama sauti 4 pale, ukifuatilia pale chorus imejaa, nimefanya masauti vingi vingi pale kati, na mwenzangu pia pale chini kaweka tena masauti kabisa. Ukiweka, mimi mwenyewe nimesikiza hiyo nyimbo kwenye disco pale, ndio nilielewa uzito wa hiyo nyimbo, kwa sababu ukisikiza nyimbo kwenye simu na kusikiza nyimbo kwenye radio ya kawaida ni tofauti na wale ambao wana enjoy kule disco usiku. Pale ndio nilielewa kwamba kumbe chorus ilijaa. Ya, unajua sisi ni binadamu. Wanasema milima na milima haikutani, lakini binadamu tunaweza kukutana. Kwa sababu sisi sio milima ambayo tumeganda sehemu moja. Kiba ni mtu wa watu, na yupo katika hii kazi ya muziki, na mimi ni msanii. Inawezekana siku moja pia naweza nikaomba Hata kwenye ofisi yake, kwenye management yake, kwamba yule 33 anataka kutana na Kiba. Wakinikubalia sawa, kwa sababu kuna kazi nyingi hata mimi na kazi ambayo nataka nifanye kwa sasa hivi kama mimi, kwa sababu nina albamu yangu. Kaka tayari kashanipa ofa ya nyimbo moja, Man Walter akanipa ofa ya nyimbo moja. Nitakuja, kuna baadhi ya kazi nitakuja nao. Kuna nikishaongea vizuri na Man Walter, najua tutaweza kumshirikisha pia, sio vibaya. Kwa upande wangu nampa Kiba hongera, kazi imeenda sawa, mimi mwenyewe sikutegemea, lakini kanipa hadi mimi moyo, kaniongezea moyo. Ya big up Kiba pale ulipo.
33, namba haigawanyiki kwa mbili, mwenyewe anakuambia.